Haleluya, haleluya. Once again tunamshukuru Mungu ametupa neema tena kuendelea kujifunza. Kichwa cha somo la leo kinasema sababu tatu za ndoto yako kujirudia zaidi ya mara moja. Yes, ni kawaida watu wengi wanaota ndoto na inajirudia zaidi ya mara moja, lakini hawaelewi kwa nini inatokea hivyo hali ya kujirudia ile ndoto. Na wakati mwingine ndoto inaweza kujirudia kwa mfumo tofauti, lakini watu hawaelewi kwamba inakuwa ni ndoto ile ile ila imejirudia kwa mfumo tofauti. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 26, neno la Mungu linasema wale ng'ombe saba wema wa miaka saba na yale masuke saba mema ni miaka saba, ndoto ni moja. Yusufu anafafanua ndoto ya Farao, anajaribu kumwambia kwamba ulipoota kwa habari ya masuke saba na ulivyoota kwa habari ya ng'ombe saba, ndoto ile ni moja, imejirudia kwa mfumo wa aina tofauti tofauti. Hapa Mungu alionyesha picha ya ng'ombe, sasa anaonyesha picha ya masuke, lakini ndoto ni moja. Kwa hiyo sababu ya kwanza kwa nini ndoto inajirudia, tunasoma katika kitabu kile kile cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 32. Neno la Mungu linasema, na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Haleluya! Kumbe Mungu anapolithibitisha neno lake, anapolithibitisha jambo lake, analithibitisha kwa kulirudia, anaonyesha msisitizo, anaonyesha mkazo, anaonyesha uzito wa lile jambo kwamba ni lazima litatokea. Analithibitisha kwamba litatimia upesi. Unapoona ndoto yako unaota mara ya kwanza inajirudia mara ya pili, inajirudia mara ya tatu au zaidi. Kuna wengine wameota ndoto hata mara saba, kuna wengine kila baada ya mwaka ndoto ya mfumo ule inaendelea kujirudia. Unabaki kujiuliza nini maana yake. Leo ninataka ujue kwamba ishara hii ni kwamba Mungu analithibitisha neno lake. Mungu anathibitisha ule ujumbe wake kwamba it is coming very soon. Maana yake nini? Kaa mkao wa kula, tafuta message, sasa tafuta ujumbe, tafuta nini Mungu anataka ufanye. Kwa mfano, wakati Mungu amemwonyesha Farao kwa habari ya miaka 7 ya njaa, Yusufu anatoa tafsiri kwamba kwa sababu inakuja upesi, nini kinatakiwa kifanye? Wahifadhi chakula kwa ajili ya miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo Mungu anataka uchukue tahadhari. Kwa hiyo unaweza kuona ng'ombe wanono saba, ng'ombe wembamba waliokuwa wamekonda, ana ni sawa na vile vile na masuke saba mema na masuke saba yaliyokuwa yameharibiwa. Yusufu anasema hizo zote ni ndoto moja. Sababu ya pili kwa nini ndoto inajirudia ni kwa sababu hujali. Hii pia inawakuta watu wengi kwa sababu ya kupuuza ndoto, kwa sababu ya kupuuza ujumbe wa Mungu. Mungu anafanya jambo la kurudia ile ndoto ili pengine kitu fulani kitrigger katika akili yako, ili pengine uanze kupata uzito. Uliona ng'ombe saba, sasa analeta masuke saba, ili kutengeneza fikra yako ipate kuwaza kwamba kwa nini imetokea hivyo. Na haya tunayosoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa Mungu nena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. 15, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito huajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Haleluya! Kumbe Mungu anaweza kuileta ndoto mara ya pili kwa sababu hujali. Ameleta ujumbe wake kwa ndoto, akaona umepuuza, umechukulia poa, kwa sababu hii ni ndoto tu kama wengi wanavyosema. Lakini kumbe njia mojawapo ya Mungu kusema na mwanadamu ni kupitia ndoto. Sasa anapoona hujali, anajaribu kuleta tena mara ya pili, na anaweza kaleta kama ilivyo au akaleta kwa mfumo mwingine, ili kusudi atengeneze attention yako, atengeneze usikivu wako. Sasa ujapoona ndoto inajirudia namna hii, lazima ujue kwamba Mungu anaona hujali, anaona unapuuza, anataka sasa utake consideration, uchukulie kwa uzito. So Mungu kwa kujali kwake anairudia ndoto kwa namna tofauti ili uchukue hatua kama alivyofanya Farao. Alichukua hatua gani? Hatua ya kumtafuta Yusufu akusaidie.
Na wewe tafuta Yusufu akusaidie, au chukua hatua ya wewe mwenyewe kuomba Mungu akufunulie uelewe ujumbe wake, au sio bwana? Haya, kwa sababu hata wewe mwenyewe nilishaeleza kwamba unaweza kumwomba Mungu, Mungu akakufunulia, Mungu akakufafanulia, akakutumia lugha nyepesi au kwa namna nyingine yoyote kufafanua ule ujumbe wake. Tunasema hivi, ndoto zile za kichawi kwa mfano, ukiona zinajirudia pia ni ishara kwamba huna ulinzi wa kimungu. Inaashiria shetani anaendelea kunyanyasa maisha yako kwa sababu huna nguvu za kiroho za kumshinda shetani, au sio? Ndio maana wengi hata akishtuka katika ndoto, kama alikuwa anateswa na wachawi, maybe alikuwa anakabwa, utashangaa akilala tena ndoto ile ile inaendelea. Kwa nini? Ni kwa sababu wachawi hawaoni cha kuwatisha kwako. Wanakupa tu break, unapumzika, unashangaa umeshtuka, jasho latoka, unatetemeka, lakini ukilala wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kwako hakuna ulinzi, kwako hakuna nguvu ya Mungu. Ndio maana siku zote lazima kama mtu unayejua mambo ya rohoni uhakikishe una nguvu za kumshinda adui. Lakini pia hakikisha unaimarisha uhusiano wako na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa na uhusiano na Mungu, unapomkaribia Mungu, shetani atakukimbia. Neno la Mungu katika Yakobo 4:7 anasemaje? Mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Huwezi ukampinga shetani kama hujamkaribia Mungu. Na shetani hawezi kukimbia kama unampinga wakati hujamkaribia Mungu. Unaelewa ninachoongea? Huwezi kumpinga shetani kama hujamkaribia Mungu, kwa sababu unapomkaribia Mungu, Mungu anakujaza nguvu na mamlaka ya kumpinga shetani. Na shetani hata ukimpinga kama hujamkaribia Mungu hawezi kukuogopa, kwa sababu utakuwa unampinga kama kasuku, unampinga kama mdau yeyote yule. Unajua watu wengi wanaweza kukemea kwa jina la Yesu, shetani toka. Wangapi wanaomba lakini bado wanakabwa? Kwa nini? Kwa sababu hawana nguvu itendayo kazi ndani yao. Lakini Mungu anapoweka nguvu ndani yako, anapokuwekea mamlaka ndani yako, maana yake sasa ile nguvu ya Mungu inafanya kazi mbili. Kwanza inakudraw close to God, inakuvuta ukae karibu na Mungu, kwa sababu ile nguvu ni ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu hutuongoza katika mapenzi ya Mungu. Lakini ile nguvu pia inatupa uwezo wa kuexercise authority, wa kuexercise mamlaka ya kumshinda adui. Ni kama vile switch ya taa ukiwasha kama hakuna umeme haiwezi kuleta umeme. Sasa switch ni yale mamlaka, lakini nguvu ndio ule umeme. Kwa hiyo ile nguvu kama ipo, unavyo exercise authority ya kumpinga shetani, shetani lazima akimbie, kwa sababu ameona switch imewashwa na nguvu zinakuja za kimungu. Kwa hiyo nini ninachojaribu kusema ni kwamba tengeneza uhusiano wako mzuri na Mungu. Baada ya kutengeneza uhusiano wako mzuri na Mungu, basi jikite katika kumkaribia Mungu. Alafu hapo utakapompinga shetani, shetani atakimbia. Hata katika ndoto au katika mambo mengine yote, hautafanikiwa mpango wowote wa adui juu yako. Mungu akubariki, tuonane tena wakati mwingine.